Maeneo mbalimbali yameshikwa na watu wengine hawataki kuendeleza, lakini tunazo leseni za uchimbaji mdogo na uchimbaji wa kati. Leseni za uchimbaji wa kati ziko zaidi ya 46, na leseni hizi za utafiti nyingi zimeshika maeneo makubwa, na leseni hizi zimewaondoa wananchi waliokuwa kwenye shughuli wanafanya. Nataka niwaambieni utaratibu wa kuwakuta wananchi wanachimba mahali fulani ukawaondoa, hiyo ni zilipendwa kwenye serikali ya awamu ya tano. Hawana leseni kwa mfano, wajibu wa serikali ni kuwarasimisha wapate leseni wachimbe. Wajibu wa serikali sio kuwaondoa. Sisi hatuwezi kuwaajiri watu wote wa Nditi. Mungu aliwapanga nyie mzaliwe hapa kukiwa na malachite. Wengine wamezaliwa kwenye maeneo yao kuna dhahabu, acha wafaidi dhahabu yao. Wengine wakazaliwa kuna mahala pengine hakuna chochote, kuna matembo tu, acha wafaidi tembo wao. Kuna wengine wamezaliwa mahali fulani kuna madini ya Tanzanite, acha wafaidi Tanzanite yao. Alhamdulillah, watu wa Nditi wamezaliwa kwenye malachite. Haiwezekani wao waliozaliwa hapa wao eti wasinufaike na madini hayo, mtu mwingine anufaike. Hiyo kwa Magufuli hapana. Ninawaambia na muambie na wale ambao hawakuja, kila mtu atanufaika na rasilimali aliyokuwa nayo kwa kutengenezewa mazingira mazuri.